Mkasa wa kweli, mke wangu nusu jini nusu mtu. Niliwahi kujiuliza kama iko siku na mimi nitapata nafasi ya kusimulia popote pale mkasa uliowahi kunikumba miaka ya nyuma. Ni kuhusu mke wangu niliyefunga naye ndoa ya serikali. Nilibaini kwamba alikuwa mtu lakini pia alikuwa ni jini kwa sababu mbalimbali, anasema Abigaeli, mkazi wa Kibaha, mkoa wa Pwani. Siku ya kwanza kukutana na mke wangu ilikuwa kwenye kikao cha kupokea mahari ya mtoto wa kaka yangu aliyekuwa anataka kuolewa na Msambaa mmoja kutoka Lushoto, Tanga. Ilikuwa mwaka 2002. Kuna kitu kilitokea kwenye kikao, na kama ningekuwa makini nisingeingia kwenye matatizo makubwa yaliyowahi kunipata katika maisha yangu. Msichana mrembo anaomba namba. Kitu hicho ni kwamba baada ya kikao, msichana mrembo ambaye alikuja kuwa mke wangu alinifuata na kuniomba namba zangu za simu. Nikamtajia, akaziingiza kwenye simu yake. Alipoondoka, baadhi ya ndugu tulikuwa pale tuliulizana yule msichana ni nani? Hakuna aliyekuwa na jibu. Bahati nzuri, ndugu mmoja wa upande wa wanaume walioleta mahari alikuwa hajaondoka. Tukamuuliza kama walikuja naye msichana yule, akakataa kumtambua tena, huku akisisitiza kwamba walikuja 10 tu na yeye ndiye alibaki kumalizia mambo mengine. Kaka aliniuliza alipofuata kuniomba namba ya simu, alisema anatokea upande gani katika tukio lile. Nilimwambia kwa wale tamahari. Nilianza kuigawa na kuingiwa na wasiwasi mkubwa. Niliwaza mengi. Kaka alinilaumu akaniambia kwamba siku nyingine nisikubali mawasiliano na watu ambao hawajulikani sawa sawa. Lakini nilijitetea kwa kusema mtu kusema kaja na watu wengine ambao kweli walikuwepo, sidhani kama unaweza kumtilia shaka. Wiki moja mbele. Wiki moja baada ya tukio hilo la kuombwa namba ya simu, nilipigiwa simu na mtu aliyedai kuwa yeye ndiye yule msichana. Akasema anaitwa Munir. Alisema amenipigia simu ili kunijulisha kwamba yule mchumba aliyekuja kutoa mahari kwa kaka amefariki dunia kwa ajali mbaya ya gari iliyotokea nusu saa iliyopita. Nilishtuka sana kusikia taarifa hizo, kwani zilikuwa za ghafla sana kwangu. Lakini jambo jingine, niliamini yule msichana ni ndugu na wale walioleta mahari, ila pengine yule mtu wa mwisho hakumjua tu. Nilimshukuru kwa taarifa kisha akakata simu. Nikampigia kaka kumuuliza kama analijua hilo, naye alishtuka akasema hajasikia chochote, akaomba nimpe dakika 5 tu.
ahakikishe kwa ndugu wengine, halafu atarudia kwangu. Lakini kaka hakuniuliza kilikozitoa habari hizo. Baada ya dakika 5 kweli kaka alipiga simu akasema hakuna ndugu hata mmoja aliyesema kama ni tukio la kweli. Akasema amenipiga simu na mahusika mwenyewe anayedai kupata ajali haipo hewani. Msichana mtatiza kaka. Niliendelea na shughuli zangu. Nusu saa mbele kaka akanipigia tena simu na kuniuliza zile habari aliniambia nani, maana hata huyo binti wa kaka aliyekuwa anataka kuolewa alipopigiwa simu alisema hajui na inaweza kuwa habari za uongo, ingawa na yeye alipompigia simu huyo mchumba wake hakumpata. Nilipata wakati mgumu sana kumwambia kaka kwamba aliyenijulisha ni yule msichana, kwani alishanionya kutofanya mawasiliano na watu nisiowajua, lakini ningemtaja nani? Ilibidi nimwambie ukweli. Kaka alishtuka akasema, hivyo hivi huyo msichana ni wa kivipi kwanza? Yaani taarifa apate yeye, wengine asipate au asijue, au kamgonga yeye? Mimi sijui kaka, lakini yeye ndiye kanipigia simu. Nilimjibu mara kaka akasema anapokea simu nyingine inaingia kwake, atanipigia. Zilipita dakika 10 nzima, kaka akanipigia simu na kuniambia habari za mchumba wake kufa katika ajali ya gari ni za kweli na maiti ipo katika hospitali ya Tumbi Kibaha. Mauzauza kwa mbali, nilishtuka sana. Nikamuuliza kama anakwenda hospitalini, akasema anakwenda ukweni kwake ambako kutakuwa na kikao kifupi, na mimi nikaondoka kwenda huko kwenye kikao. Nikiwa pale nilitarajia sana kumuona yule msichana, lakini kila nilipoangaza macho sikumuona. Nikamuona, nikaamua nimpigie simu. Akapokea ndani ya sekunde 2, na baada ya kuita akasema nakuona hapo. Niligeuka kulia, kushoto, mbele, nyuma, lakini sikumuona. Nikamuuliza uko wapi? Akasema yupo kwa ndani, kisha akakata simu. Sasa nikajiuliza kama yupo kwa ndani ananionaje? Nikampigia tena, akapokea haraka sana kama mwana. Nikamuuliza kama kweli umeniona, nimevaaje? Mimi nahisi hujaniona, ila unanihabarisha tu. Si wewe umesimama umevaa shati jeusi na suruali nyeupe? Nikakata simu, kwani ni kweli nilikuwa nimevaa nguo hizo. Safari hii nilipokata akanipigia yeye, nikapokea huku nikasema kimoyomoyo, huyu mwanamke ni jini nini? Mbona kama simuelewi elewi? Halo, aliniita. Halo, nilisema, mbona una wasiwasi na mimi? Mimi ni jini bwana, ni binadamu mzuri tu. Kisha akakata simu. Ulikuwa mtihani mgumu. Kwa nini aseme yeye si jini wakati mimi Kuwa nawaza hivyo. Hapana, wala sina wasiwasi na wewe, ila nashangaa unasema unaniona, mimi sikuoni, alafu unasema unaniona ukiwa kwa ndani. Sasa unaonaje?